Sema mamangu wewe mzuri. Kweli jamani, yani sijawahi kuona mtu kama wewe yani. Si mashallah, mashallah. Jamani. Jamani, unaona sasa? Vipi lakini? Mzima?
Mzima. Tatizo lako unaongea sana jamani.
Hamna, yani umenichanganya. Hakuna mtu mzuri.
Yaani kwa kuongea ndugu yangu, kwa uzuri gani wewe uzuri unajua wewe.
Sema nikwambie kitu yani mimi nikikupata mtoto kama wewe kwanza fanya kama unageuka.
Upo.
Bana mimi nipo lazi nikuachie duka hili. Yaani jina unaandika la kwako lakini utaniachia tu mjengo, lakini kuanzia duka hela zote za kwako hivyo. Wewe mtoto mzuri kwanza tuangalie. Sasa unatetemeka. Unaitwa nani kwanza dadangu?
Mimi naitwa Priska.
Unaitwa Priska. Sasa Priska, sikia nikwambie. Yaani kiukweli mimi nimekuelewa hatari. Yaani nilivyokuona moyo wangu ukafanya pau, afu nikaurudisha. Kiukweli ni mwanamke mzuri. Alafu ukiwa na mtu kama mimi ambaye kidogo hata hapa kijijini na mazingira fulani hivi ya ushuani, utaenjoy, utazidi kuwa mzuri.
Duka lenyewe limeishaisha hata halieleweki.
Usijali, nikishakuwa na wewe mtoto mzuri najaa. Kwanza mtoto licha ya tabasamu lako tu nyama, yaani umenichanganya hatari. Alafu utakuwa unatembea na mwamvuli. Unajua tena macho ya watu.
Sasa mwamvuli wa nini jamani?
Sio mtoto na maumbile kwanza mashallah.
Hamna bwana, masuala ya kawaida. Si unajua kijijini kwenu hamna wadada. Yaani waliopo waeleweki hawajui kuoga.
Wewe ni mgeni hapa kijijini eh?
Mimi mgeni.
Jamani, sio. Sio poa. Wewe toka wewe kuna mdudu hapo.
Jamani.
Hebu nipe hata na piki moja mwanangu.
Peki moja mwanangu. Haina noma. Sigara gani sasa mwanangu unatumia?
Nipe hata sport moja mwanangu.
Western Sport moja eh? Haina noma mwanangu kamkubwa. Karibu sana bana.
Poa.
Karibu sana.
Tata hizi.
Lakini umeona mtoto huyu? Mtoto bomba. Sasa Priska tunafanyaje bana? Hem sikia. Achana hao watu kijijini hao watu wa nyanya. Kana mimi Mnyamwezi. Kwanza si unaniona jinsi nilivyo. Mnyamwezi fulani hivi nimepoa yani. Unyama unajua? Sema. Mashallah.
Oa geto.
Nyambiwa ghetto.
Inakuwaje geto?
Kama kawa.
Mbwa wakati huna hata buku kaza kudanganya mtoto wako. Duka lenyewe la ulisi hili.
Jamani we kaka.
Kaza kudanganya watoto wa watu hapa.
Hamna bana.
Kwa hivyo hatuendelei wageto.
Mbona maneno yamekuisha?
Haina noma ghetto.
Wanazingua wageto.
Baadaye, haina noma baadaye.
Hebu kwanza subiri kwanza geto, acha mawenge.
Hamna mwanangu, basi tulishailisha siuzi.
Afu unazingua sana.
Basi tu nenda. Haina noma, nashukuru.
Toe kwanza hata publish hapo kidogo nini.
Bablishi.
Ila wageto wanazingua.
Sasa mwanangu hatuishi hivyo mwanangu. Bablishi eh?
Danganya watoto watu bwana.
Hamna sema
Wanakusikia tu hapo utamwachia duka mara nini? Wewe una duka wewe.
Haina noma ndugu yangu.
Una duka wewe.
Nashukuru. Chukua tu hata hivyo wewe nenda.
Na magonjwa gonjwa yako yasiyotibika, unataka kuwacheza na watu wengine.
Basi aishe. Aishe.
Na magonjwa yako yasiyotibika, dunia inahangaika kwa sababu ya magonjwa unataka kucheza watoto watu. Dada atakuwa huyo.
Sawa.
Sasa wageto. Pamoja wageto.
Asante bana.
Poa.
We kaka, mbona mzuri hivyo afu muongo?
Hamna. Huyo bangi usina mtu mwenyewe anakuja anavuta sigara.
Bangi wapi? We peleka ugonjwa wako, mwanaume mzima uone hata wewe tu duka la kwangu una duka wewe. Mwe mjiangalie vizuri, pumbavu mmoja wewe.
Lakini unachezea bahati unajua eh? Mimi kijijini hapa na duka peke yangu. Sema wewe pata mbwa wewe.